Leo nataka nikwambie kwamba unao uwezo wa kutengeneza tabia mpya kwenye maisha yako. Unao uwezo wa kubadili tabia isiyofaa kwenye maisha yako ndani ya mahusiano na utengeneze tabia inayofaa. Maisha yako ya mahusiano ili yalete matokeo mazuri, uweze kuaminika na mpenzi wako, uweze kupendwa na mpenzi wako, na uweze kuchukua au kutake the advantage kwa mpenzi wako, lazima uwe tayari kutengeneza tabia mpya. Kuna tabia kwenye mahusiano ukiziendekeza basi zitakuwa ni chanzo cha kuharibu yale mahusiano yako. Inawezekana kuna tabia fulani fulani, kwa mfano kama ulevi, mfano uzinzi, mfano kuwa ni mtu ambaye unapenda kumchiti mpenzi wako, mfano unapenda kuwavutia watu wengine, unamwacha mpenzi wako, mfano muda mwingine haumjali, haumsikilizi, anaongea ni kama anaongea na bubu, wewe uko busy na mambo yako. Mfano kuna wakati muda mwingine anahitaji kuwa na wewe kimapenzi, kihisia na kimwili, lakini hauko tayari kwa ajili ya kumpa muda. Mfano kuna mipango ya kuboresha uchumi wa mahusiano, uchumi wa familia. Yeye anapambana, lakini kila pesa anayoipata wewe ndo mtumiaji mkubwa. Kila pesa anayoipata wewe hauwezi ukaisave. Umekuwa ni mtumiaji mbaya wa pesa za familia. Hiyo ni tabia mbaya ambayo itamfanya muda mwingine akuchoke. Au mfano wewe hutaki kujishughulisha kwenye kazi yoyote, yeye ndo anaingia anapambana, kila anachokipata tena mnataka mshiriki wote. Hiyo ni tabia mbaya ambayo itakuja ikukoseshe thamani kwenye mahusiano. Tabia mbaya kwenye mahusiano ni tabia ambazo hazikubaliki, na maana hazijengi, zinatengeneza probability kwa mpenzi wako ya kuanza kukujaji kama mtu ambaye haufai kwenye maisha yake. Sasa usiwe ni mpenzi ambaye unamtengenezea mindset mpenzi wako kukuona kama mtu ambaye amekuja kuharibu kila kitu kwenye mahusiano. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kama hauna cha kufanya, it's better tafuta kitu cha kufanya ili na wewe uhusike kwenye kuzalisha pesa za familia. Kama ulikuwa na tabia mbaya, labda umbea, acha ule umbea. Nataka nikupe uhakika, mvuto wowote kwenye mahusiano hauendani na tabia mbaya. Tabia mbaya yote ukianzisha itakuwa ni chachu ya kuvunja na kuvuruga maelewano ndani ya mahusiano. Naamini leo kuna tabia ambazo unasema hivi kuziacha kweli itawezekana, lakini leo ukianza kidogo kidogo kutoka kwenye yale mambo ambayo yalikuwa hayafai, unaingia kwenye mambo yanayofaa, utakuwa ndo chachu ya kuongeza mapenzi na mahaba kwa mpenzi wako. Inawezekana umekuwa kila siku unalaumu, hivi kwa nini ananichukia, hanipendi, hanijali, hanithamini, yani hataki kunipa muda kidogo, hata kidogo. Lakini kumbe wewe kuna vitu umekuwa umevishikilia ambavyo vimekuwa vinaondoa ile chance ya kukaribia, chance ya kuvuta, chance ya kufanya mtu bora na wa thamani kwenye maisha yake. Leo ni siku yako ya kubadilisha tabia mbaya na kuanzisha tabia nzuri ambazo maisha yako yatapanda viwango na yataongeza thamani. Na hapo ndo mahaba yanapozaliwa na uanze kushangaa hivi ni nini kimetokea, kumbe umebadilika. Asante sana. See you on the next lesson.